Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi chake ambaye kwetu sisi ni mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, nimepewa dhamana ya kubeba jahazi la Kiislamu kuelezea mada ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuzungumzie dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, duniani kuna dini nyingi sana ambazo zimetokea, zimetungwa kwa mikono ya wanadamu, lakini sisi pamoja na wasiokuwa Waislamu tunakubaliana kwamba Mungu ni mmoja, isipokuwa tunatofautiana tu yule Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja, bila shaka Mungu huyo atakuwa na dini yake moja ambayo anaikubali. Waislamu si tunasema dini yetu ndiyo dini ambayo Mungu anaikubali. Sijui kwa upande wa wenzetu na wao watakuja kutuambia wanaokubali Uislamu wetu au na wao wana dini yao ambayo Mungu wao anaikubali. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu alayhi salam baada harakati nyingi sana kufanyika. Mwisho wa siku Adamu akatiwa katika pepo, lakini Ibilisi akaenda kuwashawishi kula tunda ambalo wamekatazwa. Kwa mafundisho yetu ya Uislamu na imani yetu, Adamu alipoumbiwa Hawa wakawa wametenda makosa. Yale makosa kwa imani yetu Mungu akawafundisha tamko la kutubia. Baada ya kutubu wakateremshwa katika ardhi, ndipo nikapatikana mimi na sisi tuliokuwepo hapa. Lakini Mungu alipomteremsha Adam katika ardhi, si kama Adam aje duniani afanye tu anayoyataka. Hapana, aliteremshwa katika ardhi ili azaliane mpaka sisi tupatikane. Lakini kweli Mungu anaweza kumleta Adam katika ardhi alafu akamwambia nenda tukachague uongozi unaotaka, nenda kafanye kile unachokitaka, nenda kafanye unachojisikia? Sio kweli. Kwa imani yetu ya Uislamu tunasema Adam alipoteremshwa katika dunia, Mungu alimpa uongozo, uongozo ambao atakuja kuwapa wanawe, uongozo ambao atatumia yeye katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wa Adam wakateremshiwa dini. Waliteremshiwa dini gani sasa? Hawa watu wa Adamu alayhi salam tunakubaliana pande zote kwamba asili ya kuwepo kwetu ni Adam na Hawa. Tunatofautiana katika kuwapa majina. Wapo wanaosema Hawa Eva, tupo tunaosema Hawa Hawa. Lakini kwa Adam tunakubaliana tumetokea hapo, ndio Abul Bashar, baba wa viumbe sisi wanadamu. Kwa imani yetu Waislamu, Adamu alikuwa na dini gani? Mungu alimpeleka na dini ipi? Sura ya pili aya 213 Qur'an
Inasema watu wote
Aha. Mungu anasema katika Qur'an, anatumia neno kana. Inapoingia neno kana, kwa watu wa lugha wanajua tarfa'u isma wa tansibu khabara. Inapoingia kana inafanya kazi ya kutia rafi, ya kutia dhuma jina, na inafanya kazi ya kutia fatha ile habari iliyotajwa. Kana nasu, Mungu anasema watu wote, ehe,
walikuwa na dini moja tu ya haki.
Mungu katumia neno ummatan wahida. Almaqsudu umma tusama ad-din. Maksudu ya umma, maksudio ya wasafu, maksudio ya jamii, Mungu alikusudia neno dini. Unaposema dini, ndiyo jambo ambalo litawapa wanadamu uongozo kupitia gurudumu linaloitwa dini. Ndani ya dini sasa kutakuwa na sheria, ndani ya dini sasa kutakuwa na maamrisho, ndani ya dini sasa Kutakuwa na makatazo. Mungu anasema kana nasu ummatan wahida. Tafsiri msomaji,
Aliyokuja nayo Nabii Adam.
watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo nani? Qur'ani inasema dini ya haki alikuja nayo Adam alayhi salam. Kama Adam tunaambiwa kapewa dini ya haki, na mada ya leo, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Inawezekana Waislamu nyinyi mmepotea, inawezekana hiyo dini mnayoshika sio ya haki, inawezekana kuna dini ya haki aliyokuja nayo Adam. Mungu ametuacha kwenye mafumbo, tunashindwa kujua dini ya haki iko wapi. Mungu angeishia hapa, basi kila mtu angepata dini yake akasema hii ndiyo ya haki. Lakini Mungu akatuambia msipate tabu ya kufahamu hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Anatoa majawabu katika sura ya 3 aya ya 19. Msomaji soma.
Inasema bila shaka
Ndiyo, Mungu anasema inna, mwanzo akatumia kana, tarfaul isma. Inapoingia inna inabadilika, inakuwa tansubul isma. Inapoingia inna, neno la mbele linakuwa na fatha, kwa sababu ndiyo ismu inna. Kwa hiyo Mungu anasema hakika inna, yani bila shaka, bila shaka na bila shaka na bila shaka. Ehe,
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
hiyo dini ya haki mnayoitafuta mbele ya Mungu nye Waislamu na msiokuwa Waislamu, hiyo dini ya haki mnayoitafuta aliyoteremshiwa nayo Adam wakati anakuja katika dunia, Mungu anasema dini gani?
Ni Uislamu.
Takbir. Mungu anamaliza, anasema msinipe shida, nataka nihubiri, nafundisha, yaani nataka nirudishe mdahalo katika asili yake. Nini maana ya mdahalo? Hiyo dini aliyokuja nayo Adam, nyinyi mnapata tabu ya kuitafuta, ni Uislamu. Msipate tabu. Mungu anasema msifadhaike kama mada yenu dini ya haki ni dini gani? Hiyo swala mimi nalimaliza. Ipi? Anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Otherwise tupate maneno mengine yatakayothibitisha kwamba hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini nyingine. Tupate maneno hayo ndio tutakuwa sawa. Lakini kama maneno ya kutafuta dini ya haki yaliyokuwemo ndani ya mada, Mungu anasema Uislamu ndio dini ya haki. Swalini Mtume Muhammad. Lakini wanadamu wa Adam baada ya kukaa katika dini ya umma mmoja, wakiongozwa na kitu kimoja, wakiwa katika sheria moja, kama kawaida ya wanadamu wakameguka. Rudi 2:213 Qur'an
2:213 Inasema kisha
Al-Karim. Ndiyo Mungu anasema baada ya kuwapa dini ya haki, kisha neno kisha, baada ya kuwa limetokea jengine, kisha wakafanyaje?
Wakahitilafiana.
Watu wakatofautiana, sasa dini zikaanza kuzuka. Kisha wakakhtilifiana, wakaenda kinyume. Mungu baada ya kuona watu wameacha dini ya haki, wamefata dini zao ambazo sio za haki, Mungu akaona hawa nikiwaacha hivi hivi watazidi kupotea. Akafanyaje?
Basi Mwenyezi Mungu Akawaleta manabii.
Basi akafanyaje? Mungu akaona hapana, dini inapotea, watu wanazusha dini zao. Mungu akaamua kuwaleta manabii, ndio kina Musa, kina Yesu, kina Joshua, labda kina Ibrahimu, manabii wote wakaletwa. Lengo lake nini? Mungu analeta manabii. Endelea.
Watoa habari njema
Hawa manabii sifa yao kubwa, wanatoa habari njema kisha na kuonya.
na kuwaonya.
Mungu akaona hawa wanatoa habari njema na kuonya.
Lakini wanadamu wabishi vibaya mno. Yacheni. Wanadamu wabishi vibaya mno. Nitapowaletea hawa manabii, wanadamu watadai ushahidi. Hawa ndio watu, maneno hayo wanapata wapi sasa? Hawa watu tu hawa. Mungu akafanyaje?
Na pamoja nao
Mungu anasema na pamoja nao
akawateremshia vitabu
Mungu sasa akaamua kuwateremshia vitabu vilivyofanyaje?
vilivyoshikamana na haki
Hivyo vitabu vile vile vimeshikamana na haki. Lengo nini?
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Vifanyeje? Mungu akateremsha Torati akampa Musa, akateremsha Daudi Zaburi akampa Daudi, akateremsha Injili akampa Yesu, akateremsha Qur'ani aliyopewa Bwana Mtume Muhammad. Kwa aya hii ya kwanza ya kumtazama Adam, kwa nini Waislamu wasipige takbira? Kwa nini Waislamu wasifurahi? Kwa nini Waislamu wasishangilie? Kwa sababu dini yao kumbe imeanza kwa Adam alayhi salam. Wana haja gani wasifurahi? Lazima washangilie, kwa sababu mtu wa kwanza kuletwa duniani Mungu anasema kampa dini ya Uislamu. Hizo dini nyingine zimetoka wapi? Hizo dini nyingine zinapatikana maeneo gani? Lakini kizazi kikaenda, Mungu anasema walikuja manabii, kizazi cha Adam kiliondoka. Baada ya kuondoka akaletwa Nuhu. Nuhu sasa sijui alikuwa katika dini gani, maskini ya Mungu Nuhu hatujaambiwa. Alipokuja Nuhu, si Qur'ani inatuambia manabii wote walikuwa wamekuja katika dini hiyo. Lakini wewe Nuhu, wewe Nuhu, wewe Nuhu, kweli wewe Nuhu Muislamu wewe? Au wewe Nuhu dini gani wewe? Labda wenzetu watakuja kutuambia bwana Adam dini yake hii, bwana Nuhu dini yake hii bwana. Lakini kwa imani yetu sisi Nuhu alikuwa na dini gani? 71:26 Qur'an.
Na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu Nuhu aliwalingania watu wake, watu wake hawakubali. Kila anawacholingania hawataki. Nuhu akanamuomba Mungu akasema kitu gani?
Mola wangu,
Anamwambia Mola wangu,
usimwache juu ya ardhi mkazi yoyote katika makafiri.
ndio la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usimwache katika ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliokutengenekea,
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea.
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kukufuru kama wao.
Wala hawatazaa kama hawatozaa isipokuwa watoto waovu wenye kukufuru kama wao. Endelea.
Mola wangu, nighufirie mimi na wazazi wangu na kila anayeingia nyumbani kwangu
Anasema Mola wangu nisamehe mimi, nisamehe na wazazi wangu, na kila aliyeingia nyumbani mwangu
hali ya kuwa ni Muislamu.
Takbir. Anasema na kila atakayeingia katika dini yangu hali ya kuwa ni Muislamu. Endelea.
Waislamu wanaume
Tena uwasamehe wakati wa Nuhu Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhalimu maangamizo.
isipokuwa. Kwa nini Waislamu wasifurahi? Kwa nini Waislamu wasishangilie? Kwa nini Waislamu wasicheke? Kwa nini Waislamu wasijifaharishe kwamba dini yao kumbe Adam anaambiwa Muislamu, Nuhu naye anaambiwa Muislamu. Hizo dini nyingine zinatoka wapi? Ndio tufahamishwe sasa, tulinganiwe sasa kwamba hapana, kuna dini nyingine ya haki. Mungu anasema hii na hii na hii na hii na hii. Nuhu Muislamu. Nimesema leo nataka nifundishe mdahalo unapokuwa sawa sawa. Nuhu naye Muislamu. Kizazi cha Nuhu kilikwenda kikaondoka zake. Bahati mbaya akaja Ibrahimu alayhi salam. Watu wakatofautiana, wengine wakasema huyu labda sio dini ya Uislamu, huyu ana dini yake. Watu wakawa wanamwambia Mtume Muhammad, wewe nini wewe? Hapa Ibrahimu hapa alikuwepo hapa katushinda, itakuwa wewe? Wanamwambia Ibrahimu alikuwa Myahudi, wengine wanamwambia Ibrahimu alikuwa Mnasara. Wewe Muhammad hujui chochote baba ya Ibrahimu wewe. Lakini Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Neno takhadha limekuja katika fi'il madhi. Allahu ndio kwa kawa fa'ilu maf'ulu, Ibrahima ndo maf'ulu bihi mansubu alamat nasbihi fathatu dhahiratu fi akhir. Mungu anasema amemchagua Ibrahimu kuwa rafiki yake. Mayahudi walikuwa wanamwambia maneno Bwana Mtume Muhammad, sura ya 3 aya ya 65. Sikiliza maneno aliyokuwa anamwambia. Sura ya 3 aya ya 65.
365 665 Qur'an.
Ndio. Ndio.
Enyi watu
Ehe.
mlipewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu
Ehe. Mungu anasikia watu wanabishana tujua Ibrahimu alikuwa dini, alikuwa dini hii, alikuwa dini hii, alikuwa. Mungu anatoa jawabu, anamwambia Muhammad, waambie hao, enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana nyie juu ya Ibrahimu? Ehe.
hali ya Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Ndio. Nyinyi mbona hii Torati na Injili havikuteremshwa isipokuwa baada ya Ibrahimu? Kwa nini simtaziona habari zake? Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Je, hamfahamu? Tazama sasa, endelea.
Angalieni, nyinyi mnabishana katika yale mnayoyajua,
Ndio. Ehe. Nyinyi mnabishana katika mambo mnayoyajua, lakini
mbona sasa mnabishana katika yale ambayo msiyoyajua?
mbona nyinyi mnabishana katika mambo msiyoyajua? Endelea.
Mwenyezi Mungu ndiye ajuae,
Huyu Mungu ndo anamjua Ibrahimu zaidi. Ndio.
nyinyi hamjui kitu.
Nyinyi hamjui kitu bwana. Endelea.
Ibrahimu
Mungu anasema ma kana Ibrahimu, Ibrahimu huyu Ibrahimu mnabishana huyu
Ibrahimu hakuwa Myahudi
hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo huyu.
wala hakuwa Mkristo.
Unifuatilie vizuri. Nimesema nafundisha mdahalo unavyokuwa, tuseme inshallah. Nimesema nafundisha mdahalo unavyotakiwa uwe, sio pa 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 pa. Na ndio maana najaribu kutulia na kuzungumza point na kustiki katika mada. Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Alikuwa nani sasa? Mpagani au alikuwa nani? 679 Qur'an. Nani alikuwa? Kwa dini gani? Ndio tunataka tubaki leo tuangalie mada ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ibrahimu anasema mimi nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Ndio mimi aliyefanyaje? Ibrahimu anasema mimi nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Aha.
hali ya kuwa nimeacha dini za upotovu.
Hali ya kuwa nimeacha dini zote za upotevu. Dini zipo lakini za upotevu. Anasema zote nimeziacha. Ehe.
Mimi
Mimi Ibrahimu ni Muislamu.
ni Muislamu.
Takbir. Sikia maneno hayo. Eh? Ibrahim kumbe Muislamu. Mungu anatupa taarifa Ibrahimu Muislamu. Na ndio maana alipoona yale masanamu aliyavunja vunja. Ibrahim kidume bwana. Watu walikuwa wanapitishwa na masanamu, wanaenda nayo masanamu, wanaenda nayo, wanaenda nayo. Yeye anatambiwa atengeneze akauze, basi anabeba yale masanamu, alafu anawaambia watu, mimi nakwambieni huyu sio Mungu wala nini huyu. Niangalieni huyu Mungu gani namtia vibao ajui wala nini. Alafu Mungu gani anabebwa, mimi nakuuzia huyu sio Mungu, msinunue. Kila siku Ibrahimu anarudi na yale masanamu, wenzie wanauza, yeye hauzi.
Mbona masanamu haya wenzio wanauza, wewe uuzi miungu? Wenzio wanaambia huyu bwana anawatangazia watu kwamba haya si chochote haya. Siku akawavizia waende katika Idi, akawaambia mimi naumwa siendi. Akaingia na shoka lake akavunja masanamu yote, akawaambia nyinyi masanamu mnakula, mbona chakula mmekewa mlia, mbona maji mmekewa mnywi, mbona msemi? Akayavunja, fajaala ujuzaza, akajalia vipande vipande. Alafu akachukua shoka lile sanamu kubwa akaliwekea katika bega lake. Ibrahimu alikuwa na hikma sana, alikuwa na hikma katika ulinganiaji. Mlinganie mtu kwa maneno mazuri, usimtukane. Ukimtukana humpati. Mlinganie kwa maneno matamu matamu, tafuta njia za kumlingania. Sisi tunalingania watu leo kama tusi, Sheikh. Mtu anaweza kuta Muislamu mwenzie aswali, wewe uswali wewe kafiri, mama uswali wewe kafiri wewe. Tumia hikma. Kuna mtu yeye alikuta Waislamu hawaswali, lakini akawafuata akawaambia, tunajua ndugu zetu mnaswali sana nyumbani, lakini jitahidini kuswali sana swala za jamaa basi. Kumbe wewe unajua sisi tunaswali zetu, ndugu yangu. Ndiyo hikma. Hivi mimi nianze kuwatukana Wakristo, watanisikiliza? Mimi nawataka wale waje huku. Kwa hiyo nawalingania kwa hekima, mawaidha mazuri, kwa ushawishi, wasikilize vizuri. Ibrahimu, watu wamefika katika Idi sasa, wanaenda kwenye Idi, wakiingia ndani kuabudia masanamu, wanakuta masanamu yao yote yamevunjwa, limebaki sanamu moja tu limewekewa shoka. Wanaulizana, nani kafanya hivi kwa miungu yetu huyu? Wakasema kuna kijana mmoja tumemsikia anaitwa Ibrahimu, hayapendi sana haya masanamu haya. Wakamfuata kwamba Ibrahimu, tuambie nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Akasema yule embe yangu, akasema mimi sijui. Bal fa'alahu kabirahum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Amefanya huyu mkubwa wao ndo kafanya, kaona hawa wajinga wajinga, akachukua shoka kapiga wote, si mnamuona na shoka, muulizeni. Muona hikma hiyo? Watu wakaili sanamu alisemi, tutaliuliza vipi? Akamwambia sasa mnaabudia vipi kitu kisichosema? Sasa pale Fadaishi wakashangaa pale pale, wengine wakakubali ile migwiji ya nani ikakataa. Sasa Mungu anasema Ibrahimu Muislamu, imani yetu Ibrahimu Muislamu, labda waje watu na wao watuambie huyo sio Muislamu, alikuwa na dini yake. Kwa nini Waislamu msifurahi? Pigeni takbira moja, takbiru! Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Wewe dini yako inatoka wapi? Wapi Mungu anasema dini yako ndiyo dini ya haki? Wapi Mungu anasema? Kizazi kikaenda, akaja Musa alayhi salam. We Musa, we Musa, wewe ulikuwa katika dini gani Musa wewe? Musa anatoa jawabu alikuwa katika dini gani? 10:84 Qur'an.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu nyie,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye,
basi mtegemeeni yeye.
Kama nyinyi Kama nyinyi Ni Waislamu kweli.
Kina nani? Kina nani? Takbir! Musa Muislamu. Tena watu wamtegemee kama nyinyi ni Waislamu kweli, Muislamu Musa. Na ndio maana kwa sababu Muislamu alikuwa anafanya ibada katika misikiti. 15:21 Matendo ya Mitume. Kwa sababu Muislamu akawa anaswali katika misikiti ya Kiyahudi, kwa sababu yeye ni Muislamu. Sasa watokee watu watufundishe kwamba huyu sio Muislamu, huyu dini yake hii hapa, na tutajiwe dini gani?
Inasema,
Aha.
Kwa maana tangu zamani za kale,
Kwa maana tangu zamani za kale huko Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Musa anao watu wahubirie mambo yake,
Maliza.
Katika kila mji,
Katika kila mji husomwa.
husomwa kila Sabato,
Sabato.
Katika masinagogi.
Ndiyo, masinagogi, misikiti. Biblia inaandika masinagogi, msikiti wa Wayahudi, sio nyumba nyingine ya ibada, ni msikiti. Biblia ile pale inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Musa anahubiri watu wake mambo yao msikitini. Ndio maana Musa alivaa kama ilivyovaa mimi Muislamu mwenzangu, lakini kwa sababu Musa 16:4 Walawi, kwa sababu Muislamu mwenzangu ndio
Inasema ataivaa ile kanzu
Musa atavaa ile kanzu takatifu ya kitani.
takatifu ya kitani,
Mabwana, Biblia inasema kanzu, kanzu, kanzu. Ehe,
na zile suruali za kitani
alafu atavaa suruali ya kitani mwilini mwake,
mwilini mwake, atafunga na mshipi wa kitani,
atafunga ule mshipi wa kitani.
naye ataivaa hiyo kofia, kofia
Nini? Ataivaa kofia kama hii Ya kitani.
ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Takbir. Hamna suti, kanzu kama mimi. Na ndio maana Waislamu tunavaa kanzu kwa sababu ya Musa, Muislamu mwenzetu. Lakini sio kanzu tu, Waislamu wanavaa vilemba. Mwanamume anapiga kilemba kama yule bwana Muislamu mwenzetu Musa kavaa 8:13 Walawi, 8:13 Walawi kavaa.
8:13 yasema, kisha Musa akawaleta wana wa Haruni
Ndio. Kisha Musa akawaleta wana wa Haruni
na kuwavika kanzu
akawavisha kanzu,
na kuwafunga mshipi
akawafunga mshipi,
na kuwavika vilemba,
afu atawafunga vilemba. Vilemba. Ukimwona Muislamu kapiga kilemba, anasema namfuata Muislamu mwenzangu Musa.
Kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Ehe, alivyofanyaje? Musa akaambiwa wavishe kanzu, mishipi, kofia na vilemba. Sijui watu wa dini gani wanaovaa vilemba, mtaniambia nini? Watu wa dini gani ndugu zangu? Vinafuata nini kwenye kitabu kile? Muislamu mwenzetu huyu. Na ndio maana alifunga saumu, saumu 58:5 Isaya, saumu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam. Kuna watu wanafunga zao sijaziona mimi katika maandiko, wako Uganda kule wanafunga zao sijaziona.
55
58:5 sijaziona Isaya, lakini Biblia inataja funga hii.
58:5.
Waislamu tunafunga saumu, Biblia nayo inasemaje?
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Je, kufunga namna hii nini? Rudia tena, kufunga namna hii ni swaumu, swaumu, swaumu.
Kufunga namna hii ni saumu.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama ni harfu tashbih, wajibu tashbih. Tashbih sio ifanane siku, tashbih kinaangaliwa nini kilichofanana. Ni darasa kubwa kweli. Maulana kama Shafii, sio miaka, sio urefu, sio weusi, utafute nini tashbihi yake kuongea. Musa anafunga saumu, anafunga saumu, anafunga saumu. Swali ni Mtume. Mada ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Waislamu tunathibitisha kwamba kwa mujibu wa Qur'ani dini ya haki ni Uislamu. Hatujajua wenzetu upande wa pili, na ndio maana nimesema, nimetoa mada kujaribu kuirudisha hadhi ya midahalo debate, hadhi yake inapokwenda. Sijakashifu, sijatukana, sijamtukana Mungu, sijatukana nabii. Nataka watu wafungue akili na vichwa vyao, Tuwasikilize na upande wa pili nao watasemaje kuhusiana na dini ya haki ni ya kwao. Mimi sijajua dini yao ipi, ndio maana sijaitaja hiyo dini ya haki ya kwao. Inawezekana ndio huu Uislamu, inawezekana. Ndio maana nimeacha niwasikilize na wao dini ya haki dini gani. Naambiwa muda umekwisha, tunasubiri raundi ya pili.
Thumma khalaqa al-insana wa bainani alladhi wajida kad jahalaka yuhalisa al-insan ismuka Yasua ashhadu anna la ilaha illa Yasua birisa rasulihi ama ba'd. Nimesimama mbele yenu hapa leo kwenye uwanja huu hapa Mocímboa da Praia. Mada iliyoko ni kwamba ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na moja ya swali ambalo msemaji wa Kiislamu aliyekuwa hapa aliuliza lilikuwa hilo kwamba yeye amesema kwamba dini yake ya haki ni Uislamu kwake yeye, lakini inatakiwa kwa Mungu ni ipi? Msomaji, fungua kitabu cha Petro wa pili sura ya pili, soma mstari wa 15.
Nipo. Petro wa pili.
Mbona maika iongea?
Na ongeza sauti kidogo.
Sogea hapo vizuri, ongeza sauti hapo.
Petro wa pili 3
Petro wa pili 2:15
2:15 inasema hivi.
inasemaje?
Petro wa pili 2:15.
Ndiyo.
Wakiiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifundisha njia ya Balaamu.
Ndiyo. Wakiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakafuata mafundisho ya Balaamu. Petro anaandika kabla Uislamu haupo, kabla Muhammad hajazaliwa, wala kabla Qur'ani haipo. Ipo njia iliyonyoka, na ndio tunatakiwa tuitafute leo. Msomaji, Yakobo 1:26 mpaka 27.
Nipo mwalimu. Yakobo
1:26 mpaka 27.
na inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini
Inasemaje? Mtu akidhani ya kuwa anayo dini,
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake,
ndiyo, hali akijidanganya moyo wake kwamba anayo dini,
dini yake mtu huyo haifai.
Endelea.
Dini yake mtu huyo haifai.
Ndiyo, dini iliyo safi isiyo na taka, yani ya haki.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo maua.
Ipi? Ndiyo. Hii ndiyo dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu. Sasa hiyo dini dini gani? Hiyo dini dini gani? Msomaji, naitumia Qur'ani kama kamusi leo itueleze hiyo dini dini gani.
Nipo.
Soma Qur'ani sura ya 3 aya 99.
3 inasema hivi, 3:96 Qur'ani.
99 inasemaje? 99.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu. Hapa manake Wayahudi na Wakristo, na sisi hapa ni Wakristo.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe Qur'ani unapoitumia kama kamusi inakufafanulia neno dini, maana yake njia ya kumwendea Mungu. Sasa hiyo njia ya kumwendea Mungu ambayo ndio inakuhakikishia dini ya haki baina ya Uislamu na Ukristo ni ipi? Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wa 6 inasema hivi.
14 mstari wa 6. Inasemaje?
Yohana 14 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
Ubarikiwe. Soma.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia. Kuna mtu naye alitaka kujua habari ya njia, yani dini ya kweli kwenda kwa Mungu. Yesu akamwambia, akamwambiaje?
Yesu akamwambia, akasema, mimi ndimi njia
Ndio. Mimi ndimi njia, twende, na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Endelea.
Mtu aje kwa Baba.
Mtu aje kwa Baba. Biblia inapoongea habari ya Baba inaongelea Mungu.
Mtu haji kwa Mungu isipokuwa
ila kwa njia yangu.
Kama neno dini ni la Kiarabu, Kiswahili maana yake njia, na hiyo njia ni ya kumwendea Mungu, na Yesu anasema mimi ndio hiyo njia ya kumwendea Mungu, maana yake kuna Uislamu hapo? Hakuna. Hapo uongee tena habari ya Uislamu. Hapa tunatafuta dini ya haki ya kwa Mungu. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Tunajuaje kwamba kweli ndivyo ilivyo? Hata leo hii nyinyi Waislamu mlioko hapa Mocímboa wote, mtu akiulizwa Yesu yuko wapi, atakwambia Yesu yuko mbinguni. Kwa nini? Ndiko dini ilikotoka, ndiko dini iliko. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na Qur'ani ndio iliyotufafanulia kwamba neno dini maana yake njia, na Yesu anasema mimi ndimi njia. Wewe unayetaka kuijua dini na kuijua dini ya haki, fuata Yesu. Ukifuata Uislamu umepotea kama wale waliopotea kwa mafundisho ya Balaamu. Je, hivi tunavyosema Wakristo haleluya, Waislamu takbir. Naomba muendelee kunisikiliza. Je, tunaposema kwamba Yesu ndiye njia na kwamba Yesu ndiye dini ya haki, je, tunasema sisi tu kwa akili zetu? Vitabu vya Kiislamu vinasema nini? Fungua Korani sura ya 5 aya 82.
Qur'ani 5:82.
82 inasema nini? Kwa hakika
utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina soka la kitabu.
ndio Sawa.
Na utawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wanaosema sisi ni Wakristo.
Wanasema
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wamchao Mwenyezi Mungu, nao wakijua haki hawatakabari kuifuata.
ndio Qur'ani inasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, na inatolewa sababu, inasema hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo wako wanavyoni na wamchao Mungu. Sifa ya kumcha Mungu haitolewi na mwanadamu, sifa ya kumcha Mungu inatolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Qur'ani inathibitisha, inasema hawa Wakristo ni wacha Mungu, wakiijua haki huifuata. Hiyo ni Qur'ani. Je, hiyo Qur'ani na vitabu vyake sasa vya hadithi vya wanazuoni wakubwa vinafafanua kwamba hawa Wakristo na dini yao kama tulivyosoma imetoka wapi? Je, nayo ni ya hapa duniani? Chukua kitabu Halali wa Haramu fi Islam.
Naam.
Halali na Haramu katika Uislamu, fungua ukurasa wa 413.
Inasema hivi.
Hapa nenda na vitabu vya Kiislamu tu ili mjue dini ya haki ni ipi.
Basi Uislamu una mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu.
Uislamu na mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu, yani Wayahudi na Wakristo. Tupe habari
kati ya Wayahudi na Wakristo. Ikiashiria kwa mwito huu,
ikiashiriwa kwa mwito huu wa hawa Wayahudi na Wakristo
kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Takbir! Hivi Wakristo naomba tutulie. Hivi ni vitabu vya Kiislamu kwamba hawa Wakristo asili ya dini yao, narudia tena, asili ya dini yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni. Hapo Wakristo hatupo, kuna watu wanaotujua, waliotuona tabia zetu, ambao tunaifuata njia iliyonyoka, kwamba watu hawa dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni. Msemaji wa Kiislamu anakuja hapa, anakuja kukufurahisheni, anakufurahisheni kwamba mjione na nyinyi mna dini ya haki, kumbe maskini ndio anawapoteza. Kitabu cha Petro amesema wakaiacha njia iliyonyoka. Wewe unaiacha njia iliyonyoka ambayo dini yake imeteremshwa kutoka mbinguni, iliyotajwa kwenye Korani sura ya 5 ya 82, unaiacha hiyo, unakwenda kufuata Uislamu, unafikiri wewe uko sahihi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umebeba msiba. Msomaji Wakorintho wa kwanza 15 soma 18.
Nipo mwalimu. Wakorintho wa kwanza
15 18.
Inasema
Ndio maana wenzetu walipochagua imada tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu.
Unatosha kweli. Unapenda tukawafundisha Waislamu wa Mocímboa ili waijue dini ya haki ni ipi? Maana wengi huenda umezaliwa una miaka 40, 60, unafikiri ukiambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unafikiri na ndivyo vitabu kweli vinavyosema, lakini hapa unaona vinasema hapana. Hawa ambao ni Wakristo hawa dini yao imeteremshwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kuna viwaja alipita pita hapa na mimi nitapita nikufahamishe kwa nini. Ndio maana Qur'an ikasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wale wanaojua ikiwa nyinyi Waislamu hamjui. Ninawapongeza sana, mmetuita kuja kukufundisheni. Soma Wakorintho wa kwanza 15:18.
Na hapo hao nao walio katika Kristo
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
wamepotea.
Aya hii wahadhiri wa Kiislamu, ninaomba utulivu wenye viti, simamisheni muda wangu. Kelele zimezidi, naomba msimamishe muda wangu. Kwa nini mbona? Amekisomewa Wakorintho wa kwanza 15:18, ambako kaaya yako huwa Waislamu wanakasoma kaaya kamoja tu kwamba basi na hapo hao waliolala katika Kristo wamepotea. Takbir, Allahu Akbar. Muislamu anafikiri ameelewa, wala hajauliza hivi nyuma imeanza nini wala mbele inaendelea nini, kwamba maneno hayo yanasema yale ambayo ni kwamba yule ambaye alifikiri Yesu baada ya kufa hakufufuka, huyo ndiye anakuwa amepotea. Lakini maandiko yanasemaje? Nenda mstari wa 20 hapo hapo.
Lakini inasema hivi, mstari wa 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ehe. Ndiyo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Sasa kama Kristo amefufuka, ile aya ya 18 ya kwamba na hao waliolala katika Kristo wamepotea, akienda kusoma mstari wa 20 anakuta inabatilisha maneno yote ya nyuma au zile hoja alizokuwa amejenga nyuma, kwamba kama Kristo asingefufuka, imani yetu, yani dini yetu iliyotoka mbinguni ingelikuwa ni bure. Mstari wa 20 unasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Kwa sababu Kristo amefufuka katika wafu, manake imani yetu iko sahihi na dini yetu ni ya haki, na vitabu vya Kiislamu imesema ni dini iliyoteremshwa kutoka mbinguni. Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mdogo wangu Shafi akapita kwenye baadhi ya aya, akaanza akaongea habari za Adamu, akasema Mwenyezi Mungu alipomleta Adamu akampa na dini ya Uislamu. Msomaji, soma Qur'ani sura ya pili ya 213 aliyosoma.
Nipo. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ehe. Ehe. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa huyu hapa, mimi nilitegemea kama ni mwalimu wa Kiislamu angeendelea kusoma kilichoandikwa pale, anafafanua mengine, mbona hapo hajafafanua? Aya imeanza inasema kana nas umatan wahida, amelirudia hili neno hapa hivi hivi hivi, umatan ndio dini. Kwa mtu msomi, si umekutana na wasomi wenzako leo? Umatan ndio dini? Umatan sio dini. Umata ni maana yake kundi la watu wa au jamii ya watu wa, sio dini. Kwa sababu kama ungesema yani umati ingekuwa dini, sasa Adamu mbona alikuwa peke yake na mke wake? Qur'ani inasemaje? Inasema kana nas umatan wahida, watu wote walikuwa wa jamii moja. Jamii moja, sio dini. Naomba nisome hapa, nina Qur'ani hapa ya chuo kikuu cha Madina Al-Munawwara. Inaitwa The Noble Quran English Translation of the Meanings and the Commentary. Ni ya Kiingereza ya chuo kikuu Madina. Nataka nisome walichoandika wale wasomi, tufananishe na wanachosema wahadhiri wa Kiislamu hapa, ili muone kwamba nani anayewapoteza. Aya hiyo inasema hivi: mankind were one community and Allah sent prophets with glad tidings. Mankind were one community. Watu wote walikuwa jamii moja, sio dini moja. Hilo neno dini moja ndio ambalo Farisi mwaka 1952 akaliweka kwenye sherehe zake za Kiswahili, ambalo kwenye matini halipo. Ndio wao ukajua kwamba hiyo ndio dini aliyokuja nayo Adamu. Sikiliza, Adamu hajawahi kuja na dini. Adamu duniani alikuja na dhambi. Labda mtu aeleze kwamba hiyo dhambi aliyokuja nayo Adamu ndio Uislamu wenyewe. Wewe unayetaka leo dini ya haki, unayetaka dini ya haki, nimekwambia.
Dini ya haki ni ile iliyoteremka kutoka mbinguni, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Haya, msomaji,
Nipo mwalimu.
fungua Mkweli Mwaminifu, Sadiq Amin, ya tatu na ya nne. Fungua ukurasa wa 57, soma hadithi namba 855. Kasemaje Mtume?
Kasema Mtume.
Mtume wa Uislamu huyo,
Kasema.
Kasemaje?
Kasema uongo wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu kwa jambo la heri.
Ndio. Endelea.
Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu walioathimiana au katika jambo ambalo litakaloleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Unaweza kutumia uongo katika kueleza jambo litakaloleta heri na manufaa kwa Uislamu. Yaani hapa ndio hatari inapokuja. Unaweza ukaletewa hiki kitu kaambiwa huu ndio Uislamu, kumbe unaelezwa uongo. Na mtume wenu ndio amesema dini yoyote ambayo mnaita ya haki haijatoka mbinguni lazima iletwe kwa uongo. Ndio anaoleta Shafi hapa, anakuambia Mwenyezi Mungu anasema kuanzia Adam. Aya ya Qur'ani inasemaje? Kana nas umatan wahida. Kwani nimeongea habari ya Adamu kwamba alikuwa Muislamu? Wapi? Ndio maana tunawaambia kama leo Muislamu uliyeko hapa, wewe umependa kujua haki. Está ouvindo, não? Essa é mentira. Está a falar mentira aqui. Essa. Na wewe ukiendelea kupokea uongo wake, na wewe ukiendelea kupokea uongo anaokueleza, ukaiacha dini ya haki, sijui Mwenyezi Mungu atakupokeaje. Mimi najua ya maneno hujawahi kusikia, ndio unayasikia leo. Ndio maana hapa nadanganya. Amesoma kwenye Korani sura ya 6 ya 79 kwamba akauliza Ibrahimu alikuwa nani? Akasoma pale Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sikiliza, Ibrahimu atakuwaje Muislamu wakati Uislamu duniani umeanza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 tena baada ya Kristo, Anno Domino. Ibrahimu alikuwepo kipindi hicho au mnaenda kumsilimisha akiwa kaburini kwa sababu hawezi kujitetea? Ndio maana ndani ya hivyo vitabu ukisoma Biblia na Qur'ani wanaongelewa habari ya Ibrahimu wawili. Kwenye Biblia anaongelewa Ibrahimu wa Tera, kwenye Qur'ani anaongelewa Ibrahimu wa Azari. Hivi wewe ambaye huna elimu unaambiwa tu habari ya Ibrahimu, utajua kwamba ni Ibrahimu upi? Una nafasi leo tunakueleza kwamba Qur'ani inaeleza habari ya Ibrahimu asiyepata kuwapo, maana mtoto mmoja hawezi akazaliwa na baba wawili. Kuwe na Ibrahimu amezaliwa na Tera, alafu kuwe na Ibrahimu amezaliwa na Azari. Mmoja hapa ni mwongo, na huyu aliyetajwa kwenye Qur'ani ndio mwongo, maana amekuja baadaye. Akarukia hapo akasema na Musa naye alikuwa Muislamu. Jamani, msomaji, hebu fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
Nipo mwalimu, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ya kwanza mpaka ya 4.
Inasema hivi,
Inasemaje? Soma sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Inasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa, wale wa Musa katika wingu na katika bahari.
Inasemaje? Ndio. Hebu twende taratibu taratibu, poko poko. Wanaobatizwa ni wa msikitini au wa kanisani? Jibu nalo mwenyewe. Biblia inasema wote wakabatizwa wawe wa Musa. Sasa kama wanaobatizwa ni wa kanisani, Musa alikuwa wapi? Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 7 anza 35 mpaka 38.
Nipo Matendo ya Mitume
Sura ya 7 35 mpaka 38.
inasema hivi, Ina 37 mpaka 38.
Sikiliza. 35 mpaka 38.
Musa huyu waliyemkataa wakisema, ni nani aliyeweka kuwa mkuu wa uamuzi?
Musa huyu wakisemaje?
Ndiye aliyetumwa na Mungu kwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti.
Ndio. Ndio.
Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi za Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Sawa. Ndio.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Aliwaambiaje?
Yeye
Musa alikuwa Mkristo. Ndio maana nimekuambia Korani iliyokuja baadaye inawasilimisha manabii wa Mungu akiwa makaburini. Laiti Musa wallahi angekuwa hai, angeyapinga haya maneno hadharani kwamba Korani na mtume wake Muhammad mnasema uongo. Sijawahi kuwa Muislamu mimi, maana nilibatizwa na nilikusanyika kanisani. Ndio maana nikwambia dini ya haki ukiitaka iliyotoka mbinguni ni dini ya Kikristo ambayo Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na wala sio Uislamu. Akasema ndio maana mimi Shafi ninavaa kanzu kwa sababu hayo ni mavazi matakatifu. Mimi nilitegemea kama Uislamu ni dini ya haki, aya ya kuvaa kanzu ungeitoa kwenye Korani kwamba ni mavazi matakatifu. Matokeo yake ameisoma kwenye Biblia kwenye Walawi sura ya 16 mstari wa 4 kwamba unaona haya ndiyo mavazi matakatifu. Sasa hayo mavazi matakatifu kama Uislamu dini ya haki, kwa nini asitoke kwenye Korani? Hivi Korani inasema kanzu ni nini, msomaji?
Ndipo mwalimu.
Korani 16:81 kanzu ni nini?
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Ehe. Oho. Subiri. Kumbe Waislamu kwa mujibu wa haya inasema ukimwona Muislamu amevaa kanzu ni kwa sababu kuna joto au kuna baridi. Kwa mfano huku Mocímboa kuna joto, ukivaa kanzu halali yako kwa sababu kuna joto, lakini sio mavazi matakatifu. Aya ya mavazi matakatifu ingetoka kwenye Korani kama dini ya Uislamu ingekuwa dini ya haki. Aya ya mavazi matakatifu imetoka kwenye Biblia ambako dini yake imeteremshwa kutoka mbinguni. Watu unapodanganywa. Watu hapa nawaona wengine wamevaa makanzu. Hujavaa kanzu kwa sababu maneno ya Shafi anakuambia ni mavazi matakatifu. Umevaa kanzu kwa sababu unajisikia joto, hapa pembeni kuna bahari, ndio maana umevaa kanzu. Lakini je, kanzu alizozisoma Shafi zikoje? Mstari ule kuna maneno ameacha. Msomaji, hebu rudia tena Walawi 16, soma hiyo aya ya 4, maneno aliyoyaacha Shafi.
Ndipo nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake, kitabu chenye pumzi ya Mungu, yani Biblia.
Ehe. Soma. Soma. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Anasemaje?
Anasema hivi, Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipolikaribia mbele za Bwana, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia na mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa.
Ehe. Eh. Ndio. Eh. Akamwambia. Eh. Ndio. Sawa. Eh. Ndio. Eh. Asante.
Maana mimi nitaonekana katika ile wingu juu ya kiti cha rehema.
Ehe.
Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Ehe. Vitu gani? Ehe. Ehe. Sawa. Sawa.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani,
Ehe. Sawa. Sawa. Hilo neno hawakulisoma kwamba kwenye kanzu ile ya kibiblia baada ya kuvaa anafunga na mshipi wa kitani juu ya kanzu. Kuna Muislamu yeyote hapa anavaa kanzu anafunga na mshipi? Subutu. Ndio maana nikasema aya ya mavazi matakatifu, malizi hapo. Haya ndiyo nini?
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ehe.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Unaona, haya ndiyo mavazi matakatifu yanatajwa kwenye Biblia ambako ndiko iko dini ya kweli iliyotoka mbinguni. Na mavazi haya wanavaa kina nani? Mavazi haya wanavaa makuhani, kwa maana wachungaji, mapadre, maaskofu. Ndio maana unaona wamevaa yale makanzu, wamefunga na mshipi hapa kiunoni. Sasa anakuja hapa Muislamu anasema kwamba Uislamu dini ya haki, eti naye anavaa kanzu kama Musa, lakini anaenda kukopa aya kwenye Biblia imuendee kwenye mavazi matakatifu. Ndio maana nakwambia wewe kama umedanganywa, umedanganywa tu. Sikiliza, nimesema huyu kijana ni muongo. Wa inna ilaihi rajiun. Ni muongo kweli. Ese mentira. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Akaenda akasema Musa alifunga. Mimi najua kweli Musa alifunga. Lakini je, alivyofunga Musa ndivyo anavyofunga Waislamu ili awaendelee kuwasilimisha? Na ndicho hicho kitu ambacho Waislamu wote mnadanganya. Muislamu leo ukifika wakati wa mwezi wa Ramadhani anafunga. Ameambiwa kwenye aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Enyi mlioamini, mmefaridhishiwa kufunga saumu kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Akija hapa mwalimu wa Kiislamu atakwambia unaona kina Musa walifunga. Acha kudanganya wewe. Muislamu unafunga siku 28 mpaka 29. Tena unafunga baada ya kuandama mwezi na unafungua baada ya kuandama mwezi. Musa naye alifunga hivyo, msomaji.
Ndipo mwalimu.
Kumbukumbu la Torati 9:9.
Na hapo alipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano.
Ndio.
Bwana alifanya nani? Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40, siku 40 usiku na mchana.
Musa alifunga siku 40 usiku na mchana. Muislamu anafunga siku 28 na hizo nazo anafunga nusu siku, toka alfajiri saa 12 mpaka jioni, tayari unamkuta amekunja miguu pale, anaanza kufuturu. Ndio ya Musa. Tena
Sikula chakula, sikula chakula wala sikunywa maji.
wala ikifika jioni tu Waislamu na mihogo tayari wanaenda kufuturu. Nani amekwambia ndio funga ya Musa? Kama unataka dini ya kweli, tena dini ya haki iliyotoka mbinguni, nenda kanisani. Sasa nimekwambia Muislamu anafunga kwa kutazama mwezi. Je, Musa aliambiwa nini kwenye ibada za kutazama mwezi? Kumbukumbu la Torati 4:19.
Kumbukumbu la Torati 4:16 19 inasema hivi: aya tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote, pia ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia,
4:19. 19 inasema nini? Ulionapo ambavyo
ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Musa amepokea ujumbe, usije ukainua macho yako hata mbinguni, utakapoliona jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishi kuviabudu au kuvitumikia. Nimesema Muislamu leo anafunga Ramadhani baada ya kuona mwezi na kufungua mwezi. Utajifananishaje kwa Musa wakati hayo ndio Musa aliyokatazwa? Hayo mambo ya mwezi na nyota ndio ambayo leo Waislamu wameyachukua, wameenda kuyaweka kwenye misikiti kama alama za dini ya Mwenyezi Mungu, wakati kwenye Korani anasema sura ya 6 aya 76 na 77 kwamba Ibrahimu kaiona nyota akasema ndio Mola wangu. Ilipopotea akasema sipendi waungu wanaopotea. Siku ya pili akauona mwezi akasema mwezi huo ndio Mola wangu. Siku ya pili alipoona umepotea akasema la, asiponiongoza Mwenyezi Mungu nitakuwa wenye kupotea. Vile vitu alivyovisema Ibrahimu kwamba ni vya makafiri, leo ndio tunatambulisha dini ya Kiislamu. Anakuja mtu hapa uwanjani anakuambia Uislamu dini ya haki. Pole sana, vergonha de eles. Sikiliza, kama umependa kujua imani ya kweli ya Mungu, unatakiwa ukae ujifunze sawa sawa. Nimekwambia Muislamu hapa wanasoma tu haya, wanawasilimisha manabii wa Mungu wakati wako makaburini. Narudia tena, dini ya haki iliyo inayotoka ni ile inayotoka mbinguni. Dini gani? Nimesoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Neno njia tumelipata wapi kwamba ni dini? Tumelipata kwenye Qur'an sura ya 3 aya 99 ambapo inasema njia ndio dini. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ndimi njia, Yesu anamaanisha mimi ndimi dini. Sasa hiyo dini inaitwaje, msomaji?
Ndipo mwalimu.
Marko 9:41.
Marko 9:41 inasema hivi, 9:41, hiyo dini inasema hivi, 9:41 Marko, kwa kuwa yoyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amina nawaambia hatakosa thawabu yake.
41. Inasema 41. Inasema Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, hatakosa thawabu yake. Huyu anayesema maneno haya ndio ambaye leo yuko mbinguni, ambako vitabu vya Kiislamu vimesema hawa watu wa kitabu inathibitisha kwamba dini yao wameteremshiwa dini ya mbinguni. Ndio huyu anayekuambia kwamba hawa watu wa Kristo hawatakosa thawabu yao. Inakuwaje leo niende kwenye dini ya Uislamu nijiambie kwamba ni dini ya haki, niache dini ya Yesu ambayo Yesu yuko mbinguni? Mwenye akili timamu hawezi akafanya hivyo. Msomaji, hivi dini ya Kiislamu mwisho wapi?
Nipo mwalimu.
Chukua hicho kitabu hapo, masuala ya dini, kimeandikwa na Sheikh Abdul Saleh Farisi. Ndio, fungua ukurasa wa 22. Wa 22.
Ukurasa 22.
Mtume wa Uislamu anasemaje kuhusu dini ya Kiislamu?
Alisema kweli Uislamu.
Hapo juu hapo.
Ndio hapo juu kweli.
Hapa. Soma kuanzia hapa.
Ilianza hii dini. Ilianza
Imekwisha.
Nataka nionyeshe namna mdahalo unavyopelekwa. Kila siku watu wanatulalamikia midahalo yenu mnatukanana sana. Nikasema hebu leo basi niweke mazingira ya mdahalo ulivyo. Nikaamua kuzungumza imani yangu mimi kwa manabii niliyokuwa nao. Sio sawa, sio sawa? Nilitegemea msemaji wa pili na yeye atawazungumza manabii kwa imani aliyokuwa nayo. Kazungumza? Ndio kwanza Shafi muongo, Adam kaleta dhambi. Sasa mlete Adamu wako alileta Ukristo, sawa? Wangu kaleta dhambi Muislamu, wako alileta Ukristo, ndio mtaje kwenye haya, kataja Ibrahimu wako wawili, kuna Tera na Azari. Wangu mimi muache Muislamu, wako wewe nataka sasa uwe Ukristo, useme dini yake Ukristo, kataja. Kubali hujui lugha. Mnatahadharisha hii, mtawapata wale, mtawapata wale, manake msiwapate, wameshapotea hao. Kwa hiyo hataki ingia kwenye shimo la kenge na nyinyi mmo tu. Msiwacheni. 3:19 Qur'an. Bila shaka
dini ya haki
mbele ya Mwenyezi Mungu Lakini Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Wapi aya? Katika Biblia, kitabu cha Mungu wenu aliyoko mnadai mbinguni, anasema
Aquele gajo hoje não vai aparecer.
Ni dini ya haki. Yaani dogo tu, mimi nataka dogo tu. Waislamu ukiulizwa dini gani, unatoa 3:19 Qur'ani. Sema
dini ya haki,
bila shaka hiyo dini ya haki dini gani?
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Wakifika wanakuambia ni Waislamu, kaeni kimya, dini yenu nyinyi ndio ya haki. Swali langu, wapi aya?
Bila shaka é o quê?
Katika Biblia, Mungu wenu wa mbinguni anasema Ukristo ni dini ya haki.
É uma dúvida, né? Tá a duvidar? Talvez. Talvez, né?
Salamu alaikum.
Haya, swali la Mheshimiwa. Haya, naomba utulivu, naomba utulivu. Naomba utulivu, niongee na watunza muda kidogo.
Bem jogado.
Watunza muda kuuliza swali ni dakika 3. Mimi naona mmenyamaza.
Mambo.
Dakika zimeshaisha, mmenyamaza. Kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5. Mmenielewa? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti mdogo Abel Shiriwa kajibu swali liloulizwa na Ustadh Shafi.
É. Este? Esse dito Abel, né?
Wakristo, haleluya! Bwana apewe sifa. Mada ya siku ya leo inasema ipi dini ya haki? Unaposema haki, maana yake matendo lazima ndani yake. Hebu je, ni dini ya haki? Hiyo haki kweli imo ndani yake? Bwana apewe sifa. Amen. Hoja ya kusema, ukisema hiki ni kitu cha haki, lazima kwanza, je, ingali maandiko ni ya haki, je, kweli ndani yake haki ipo? Wewe kuna fedha bandia imeandikwa fedha halali, lazima uangalie hii fedha, je, ni kweli ya halali? Bwana apewe sifa. Amen. Moja tu kuandikwa wanasema inna dina inda Allahi lislam, neno hapa kwamba neno haki ni aya haipo, na kama ilipo kuja hapa nisome, nasema inna dina alhaqa inda Allahi lislam. Aya ikisema haki kwenye ile, leo unasilimu wa Kristo, haleluya. Amen. Nyongeza ya Farisi kusema kwamba dini ya haki ni nyongeza ya Farisi, neno hapa kwenye ile aya hiyo haipo. Msomaji, tunaposema neno dini maana yake nini?
Kwa mwalimu,
Kwamba dini ni njia. Kisema dini Kiarabu, Kiswahili maana yake ni njia. Tukisema dini ya haki tuna maana njia ya haki, yaani tukisema dini ya haki Ina maana njia ya haki. Na ukisoma Ukristo maana yake nini? Ni matendo mema ya Mkristo ndani ya Kristo, lakini njia ya haki ni nani? Petro wa pili 2:20. Soma msomaji hapo.
Petro wa pili
2:20, soma hapo.
inasema hivi. Petro wa pili 2:20.
Essa parte eles tentam meter confusão nas
Ndio.
Inasema hivi.
pessoas. Faz-se de não perceber.
Mkijua neno hili, mkijua neno hili.
Ndio neno hili. Petro wa pili 2:20.
Petro wa pili Petro 2:20.
2:20. Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Kwa maana waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana
Kwa maana ndio Kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, ndio
Mwokozi Yesu Kristo kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya
ndio Jamani, huyu Yesu Kristo ukimjua, endelea.
Maana ingelikuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki.
Ndio Subiri, kumbe kumjua Yesu Kristo maana yake ni kuijua njia ya haki, na neno njia ni Kiswahili. Kristo maana yake ni afisi. Nasema huyu ndiye njia ya haki. Sasa kwenye Uislamu kuna haki gani? Wakati wanawake mnawatenga pekee yao, kuna haki gani kwenye Uislamu? Wa Kristo, haleluya. Ukristo maana yake ni matendo mema ambayo yanafanywa na Mkristo. Wakorintho wa pili 11 ufafanuzi wake. Soma msomaji hapo.
Wakorintho wa pili 1.
11 ufafanuzi wake. Kama nimetoa haya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye njia ya haki. Sasa tuna haki, sio kwenye Uislamu, na hakuna imamu mwanamke. Kuna haki gani? Wanawake wanne, mume mmoja, kuna haki gani? Kama kuna haki, basi na mwanamke naye pia aoe na wanaume wanne vile vile. Soma hapo, kuna haki, kuna haki.
Mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Mimi niliye mnyenyekevu.
Está a reclamar ali.
Soma.
Paulo Paulo anawajibu wa Kristo Wayahudi katika habari ya kumdharau.
Paulo. Ndio. Ndio.
Wakristo hao waliendelea kuwa adui za Paulo katika kanisa la Korintho kwa sababu aliwahubiri na kuwaingiza wapagani katika Ukristo.
Ndio. Ndio. Kwa sababu gani? Ndio. Nani? Katika nini? Wakristo, haleluya. Kuna Ukristo ambao ni matendo mema ya Mkristo, lakini njia ya haki ni kama ni Yesu Kristo. Na Yesu kasemaje, msomaji?
Nipo
3:11 Mathayo, soma hapo.
3.
Sio wenye haki bwana, sio nyie, nyie hamna haki. Nyie mna haki nyie? Mke mmoja mume mmoja, unakwenda kwa haki, sio wake wanne mume mmoja, hapo hakuna haki. Akiuma huyu unakwenda kwa huyu, kuna haki gani hapo kama sio uongo tu? Soma msomaji hapo.
Bali mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wastahili hata kuvivua viatu vyake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye atabatiza kwa Roho na Roho Mtakatifu na
Você.
Ndio.
kwa moto, ambaye pando lake li mkononi mwake, na atausafisha.
Endelea. Ndio.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani ili abatizwe, lakini Yohana kumzuia, mimi nimekuja kubatiza kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kwa kuwa ndio kufanyaje nini? Sisi tuna haki bwana wa Kristo, wa Kristo, haleluya. Tena nimetoa andiko la Petro wa pili 2:20 kwamba Petro. Nashukuru sana, muda umekwisha. Mungu awabariki sana. Takbiri Waislamu.
Au wewe mwenyewe si tumekataza hapa kwa wote. Acha masiala, mimi sitaki masiala. Mwenyekiti kwako.
Shafi inshallah uongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, katoa haya, amesikia tena, kaja kumswafu mwalimu wake.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.
Ukisikia Ukristo ni matendo, kwa hiyo Ukristo ni matendo.
Ai, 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 ai.
Mwenzio kasema dini, wewe unamwambia matendo.
Ai, ai, ai.
Yaani huyu kaja kumwambia Danieli Ukristo
Esse que está aqui está a receber bem.
É, tá a ouvir aí, tá a ouvir.
ni matendo, kwa hiyo Mkristo
Yeah, yeah.
Esse está terminar aí.
ana matendo.
Yeah.
Waambie sasa wale Ukristo sio dini, Ukristo matendo, waambie wale.
Ai, ai, ai.
Alafu kama kitu hujui usikiseme. Unasema hakuna neno haki, inna inafanya kazi gani? Inna harfu tahqiq tansibu lisma wa tarfau khabara. Rudi tena madrasa kasome.
Ai, ai.
Eti hakuna neno haki, wewe unajua Kiarabu?
Ai, ai.
Kwa hiyo usizungumze lugha ambayo mwenyekiti anasema usiyojua, acha.
Tá nervoso? É.
Anasema Yesu anasema mimi njia. Kwa hiyo njia maana yake dini, kwa hiyo dini yetu Yesu. Mathayo 1:1, Yesu sio dini. Mathayo 1:1. Kitabu
Cha ukoo wa Yesu Kristo.
cha ukoo nani? Yesu ni jina, sio dini.
Ai, ai.
Swali liko pale pale. Wapi aya kwa Mungu wenu aliyoko mbinguni katika kitabu cha Biblia inayosema Ukristo ni dini ya?
Eu sei que eles estão a perceber, só que usa uma armadilha. É que tem várias formas de falar, né? Tem linguagem. Não assim?
Mbona dogo
Eu posso, usando Swahili, te perceber uma outra forma, legir uma outra pessoa também te perceber com outras linguagens.
unaingia haki gani hiyo? Wanawake tatizo huko mwenyekiti kakataza chagua hiyo mada ya wanawake.
A dizer a mesma coisa.
Jamani, mimi nakwambieni hawa hawawezi mada, lazima watoke nje ya mada. Sasa unapita jamaa ukacheza ya kutukana tayari wale wanawake hatuja huko tunapaweza, lakini hawa wataonekana si hatuna akili walimu, turudi kwenye mada, si ndio Waislamu?
Vai ajudar ali? Pensa que vai ajudar ali? Eu esse gajo. É.
Alafu hiyo mada unaitaka ichague, si tunaiweza.
Ai.
Wewe si hapa hatuami leo, wewe sema wanawake, si hapa hatuami. Wapi aya katika Biblia? Wapi aya katika Biblia ya Mungu wenu aliyoko mbinguni inayosema Ukristo ni dini ya? Hapa tena navuta hili breki kabisa hapa, sitoki hapa, lazima aya itoke isitoke. Sio unaunganisha unganisha tu Petro ngapi? Wapi aya katika Biblia inayosema Ukristo ni dini ya?
Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli mwana wa Shiliwa, dakika 5.
Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kawaida ya usomi, unapotolewa andiko, lile andiko lisome kisha uliflashi. Nimetoa Petro ya pili 2:20, amekuja hapa Jawahir nakwambia eti inna kazi yake ni kuweka haki, kaongopee wenzako na sio mimi. Wakristo, haleluya. Yesu kasema ana huwa, Yesu kasema ana huwa tariqu wal haq wal haya. Eti neno inna waongope hawa Wakristo, haleluya. Anasema kwamba nitoe aya inayosema Kristo ni dini, akasema eti neno Kristo ni jina, sio dini. Amejisahau kwamba hata neno Islam maana yake ni jina la Mungu wao, assalam. Wa Kristo, haleluya. Amen. Jina la Mungu wao amesahau. Kristo anakwambia sio jina. Msomaji, Ruka Petro pili 2:20, ndio ndio,
Ipo. Biblia inasema, inasema kwa maana hao kisha kuikimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo,
kwa maana ndio jamani, kwa kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Endelea.
kama wakinafwa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndio, ndio, endelea.
Maana ingekuwa heri,
Maana subiri jamani, naambiwa kwamba yani kumjua Yesu Kristo ni endelea. Kwa maana ndio,
maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia.
nini ya nini Wakristo, haleluya. Unajua njia ya haki, tumesema neno dini ni Kiarabu, Kiswahili maana yake ni njia ya haki, na Yesu pia ni njia ya haki. Akasema Ukristo tumesema ni matendo, ndio matendo gani yanayofanywa na Mkristo ndani ya Kristo? Maana yake nini? Ukristo ni matendo, dini nani? Msomaji, Rumi ndio ufafanuzi wake wa Rumi hapo. Soma.
Inasema hivi, Yesu pekee,
Ndio, subiri jamani, hii ni Rumi na ufafanuzi wake, nasemaje? Yesu pekee.
Yesu pekee,
Jamani, Yesu peke yake ni nini?
Yesu pekee ndiyo dini, ndiyo dini ya kweli.
Ya nini? Ya nini? Wakristo, haleluya. Nasikia Yesu pekee ni nini?
Yesu pekee, Yesu pekee ndiyo dini ya
Ya nini?
Nini? Binadamu ni mtu, binadamu ni matendo. Kwa hiyo Kristo ni matendo mema ya Mkristo ndani ya Kristo. Iko wazi hilo ndugu yangu msomaji, tunaendelea.
Nipo mwalimu.
Rudia na nini? Petro wa kwanza 1:10, soma hapo.
Petro wa kwanza 1:10.
1:10. Jibu hilo Matendo ya Mitume sura ya 2:22 kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya haki, na njia ni Kiswahili, Kiarabu maana yake ni dini. Soma hapo.
Petro wa kwanza 1:10 inasema hivi.
Ndiyo.
Petro wa kwanza, katika habari ya wokovu huu,
Ndiyo. Subiri. Jamani, tukimsoma Musa, tukisoma Ibrahimu na wengineo, hawa ni manabii. Sasa manabii hao tangu zamani waliongozwaje? Soma.
katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambapo walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani
Ndiyo. Unafanyaje? Na nani? Na nani?
ulioonywa na Roho wa Kristo.
Wa nani? Sio Waislamu wangaa vizuri hapo. Wakristo, haleluya. Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna nabii aliyekuwa Muislamu, ila kwenye Qur'ani Muhammad kaja kuwasilimisha akijua kwamba hawa ameshakufa hawezi kurudi mara pili, lakini Biblia imesema hao ni wao Kristo. Soma ufafanuzi wake.
Manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo aliyeishi katika umungu wake kabla ya kutwaa ubinadamu.
Manabii na nani? Ndio. Kabla nini? Kabla nini? Nini? Wakristo, haleluya. Kwamba Yesu Kristo kwa ndiyo njia akiongoza wale manabii. Narudia tena kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya haki, Petro wa pili 2:20, na Ukristo ndio unafanywa na Mkristo ndani ya Kristo. Hiyo ndio maana ya Ukristo, kwa maana tendo mema ya Mkristo ndani ya Kristo. Lakini Yesu Kristo tumesoma Petro wa pili kwamba yeye ndiye njia ya haki, maanake ni haki kwa vitendo, sio haki ya maneno. Wa Kristo, haleluya. Sio haki ya vitendo, sio haki ya maneno. Hii tu haki, haki ipo. Nashukuru Mungu amekwisha. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ona, tunaenda vizuri kabisa. Sasa Mwankemwa anaenda pale kaulize swali.
Mankemwe.
Leo mpumzike, leo mimi sipandi huko.
Sadraki.
Sadraki.
Conheço! Sadraki.
Somaji,
Conheço!
Nipo.
Qurani 5:82.
Tá aí também com Zabadayo mwana Mangunda.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wanaosema sisi ni Wakristo.
So, é.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mwenyezi Mungu.
Asante. Qurani inasema utawakuta walio karibu kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wamchao Mungu. Tumefundisha hapa kwamba sifa ya kumcha Mungu haitolewi na mwanadamu, inatolewa na Mungu mwenyewe. Na walimu tuliposoma vitabu hapa tukasema kwamba Yesu anasema mkaiacha njia ya haki ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukasema njia ni neno la Kiswahili, Kiarabu maana yake dini. Kwa hiyo mkaiacha dini ya haki, yaani Yesu Kristo, ndivyo ilivyokuwa imesemwa. Sasa chukua halali na haramu, soma ukurasa wa 413. 13.
413. Halali na haramu 400.
413. Kwa sababu hapa hoja, huyu analeta hoja kwamba nataka Ukristo dini, yaani anataka anavyotaka yeye, sio vitabu vinavyosema.
Basi Uislamu una mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu katika Mayahudi na Wakristo, ikiashiria kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Basi ndio sawa, ndio Msemaji wa upande wa Uislamu akasema, Danieli leo unaomba msaada kutoka kwenye vitabu vya Kiislamu. Je, hakuna aya ndani ya Biblia? Tunaona ile Petro wa pili 1:20, huyu Shafi haitaki hata kuipitia, alafu anasema hatujatoa. Ndio maana wahadhiri wa Kiislamu na Qur'ani pamoja na wasomi wa Kiislamu wamejua kwamba Wakristo ni wacha Mungu, lakini sio hivyo tu, na vitabu vinasema dini yao Wameteremshiwa dini ya mbinguni. Swali langu dogo tu, nataka wahadhiri wa Kiislamu muambie Waislamu hapa, Mungu wenu aliposema Wakristo ni wacha Mungu na vitabu vya hadithi vilivyosema kwamba dini yao imeshuka kutoka mbinguni, wamesema uongo au wamesema kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya watu ni mawakubali. Hebu tuwafundishe watu jamani. Tumefanya mkutano Zanzibar lakini haikufika idadi. Mwenyekiti, kwako.
Waislamu takbir.
É verdade ou mentira?
Sasa ngoja nilete stili waya.
Yeah.
Usome inshallah. Huyo anakuja kumaliza kabisa stili waya. Al-Habshi Maulana, nenda kajibu swali.
Aí dizer é verdade ou mentira?
Takbir.
Hã?
Vamos lá ouvir a resposta.
Yeah.
E é uma resposta simples.
Sim.
Ah, não,
Mentira ou verdade?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda kabla sijajibu swali, kwa sababu swali liloulizwa ni swali kwa muulizaji, ni swali zito na kubwa, lakini kwa wenye kujibu ni swali la kinasari, ni swali la chekechea. Linajibika katika dakika moja tu. Hebu naomba nisomee 17:85 Qur'an.
17:85 Qur'an. Na wanakuuliza habari ya roho.
Subiri. Tunapozungumzia hapa sisi sasa hivi huwa tunazungumzia mambo ya kiroho. Tunapozungumzia mambo ya kiroho ni mambo ya Mungu ambayo yasiyoonekana. Kwa hiyo kati yetu sisi binadamu na Mungu, Mungu ndiye mjuzi zaidi anayejua mambo ya kiroho. Kama Mungu asipotufunulia sisi binadamu hatuwezi tukajua. Sasa ndugu yetu amekuja kuuliza swali, na swali aliyouliza ni kutokana na kukosa majibu ya swali aliyoulizwa na mwalimu mwenzetu. Kiukweli kabisa kila mtu anajua mpaka sasa hivi hakuna aya yoyote iliyotoka upande wa kushoto inayothibitisha kwa kusema Ukristo ni dini ya haki. Imetoka haijatoka?
Ai.
Aya inayosema Uislamu ni dini ya haki imetoka haijatoka? Sasa kama pande hizi mbili, pande moja aya imetoka, pande ya pili haijatoka, aibu yetu hadi kwao. Tunajibu swali. Rudia Yohana 82 tujibu swali. Lazima tuweke kwanza kitu tujue tunatoka wapi.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale ushirikina wasiokuwa na kitabu.
Fanya haraka. Ndio Sawa.
Na utawakuta walio karibu kwa urafiki na Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio ndio Aya hii kaitoa yeye mwenyewe vizuri kabisa, na anatoa kuwa nafurahia aya ya Qur'ani, aya ya Mungu. Sio kuna Biblia. Biblia haingiliki sasa hivi. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao na vioni.
Ndio Unaona? Allah anasema hao Wakristo wako miongoni mwao, yani baadhi ya wao wako wana wazuoni. Endelea.
Na wamchao Mungu.
Na wamchao Mungu. Akatulia hapa akasema hivi, wamchao Mungu wanajulikana na Mungu. Na mimi namkubalia kwa akili zake, kwa sababu Mtume anasema inna ma'shara al-anbiya'i qad umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim. Sisi mitume tumeamrishwa kuongea na watu kutokana na akili zao jinsi zilivyo. Wacha sisi tuone kama akili zao zilivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa tunamuuliza Mungu, Mungu wewe, Danieli kaelewa wewe ndio unaojua wacha Mungu. Sasa Wakristo unawaelewaje? Endelea na andiko sasa.
Na wanaposikia yateremshwa kwa mtume.
Sasa Mungu anasema Wakristo wana tatizo, ili wa ucha Mungu wao ukamilike zaidi. Wakisikia yale yaliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje?
Na kuadilikia kuwa ni kweli, utawaona macho yao yakimiminika machozi.
Ndio Subiri. Kumbe ili mtu awe mcha Mungu ukisikiliza maneno ya Qur'ani, lazima macho yako yakibubujika nini? Angalieni, yana machozi yamekauka. Sio, endelea.
Kwa sababu ya haki waliyotambua.
Kumbe ili utambue haki sawa sawa, lazima uyasikilize maneno aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa kumbe nyinyi haki imekujieni, mmekataa kuifuata. Ndio swali ambalo kumeleta kwamba kumbe nyinyi asili ya dini yenu imetoka mbinguni, na asili ya dini yenu ni dini gani? Uislamu ambao nyinyi mmeacha. Baadaye aya iliyotoa Qur'ani ndio inarudisha kuitafuta asili yako, na asili hiyo ipati isipokuwa kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi Waislamu. Ndio maana aya yote kutafuta dini ya haki iko kwenye Uislamu na iko kwenye Qur'ani, lakini kwenye Biblia hakuna aya hiyo. Kwa hiyo swali lako ni zuri kabisa. Allah ndio anajua asili ya dini yenu ambayo ndio Uislamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi mmeiacha na mkafuata dini nyingine mpaka sasa hivi aya hamna. Aliwabakia 3:19, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ukija tena hapo labda pengine aya utapata, bado tunarudia tena, kama aya Uislamu ndio dini, wapi aya kwenye Biblia inasema Ukristo ni dini ya haki? Kama hamna, usisumbue, sema aya hakuna, tuendelee na mambo mengine.
Respondeu.
Natusumbua muda wa saa zile kwenye mada, kuna maswali aya tayari, tayari, toa dini
Ah. Oh. Sim ou não? É.
mwenyekiti mwenzi.
Bwana asifiwe. Hapa patamu, kajua kanatupiga, lakini tunaenda. Daniel Mwakema, dakika 3.
Wakristo, haleluya. Mimi narudia kusema kwangu ni vipi? Kila wahadhiri wa Kiislamu akipanda hapa wanatumia midomo, hawataki kwenda kwenye aya. Tumesoma hapa Petro wa pili 2:20. Tulitegemea mhadhiri wa Kiislamu akija kujibu aseme, jamani kina Danieli, hiyo aya mliotoa ya kwamba Ukristo ni dini ya haki iliyotoka mbinguni, hiyo sio Petro wa pili 2:20. Narudia tena, Petro wa pili 2:20 kwenye Biblia ambayo imesema wakiacha njia ya haki. Tumesema dini ni Kiarabu, Kiswahili maana yake njia ya haki.
Oyo,
Njia ya haki mbele wamesema Bwana wetu Yesu Kristo. Na huyu Yesu leo yuko wapi? Ndio tumesema yuko mbinguni. Kwa hiyo Yesu ni dini tena ya haki aliyeko mbinguni. Ndio maana vitabu vya Qur'ani vikasema. Wameelewa Waislamu, wanaanza kushangilia. Ndio maana tunarudia tena, watakuja hapa kila wakati watakuambia, oh, sisi tunataka Ukristo dini. Tumesema hivi, neno dini ni la Kiarabu na hakuna mhadhiri wa Kiislamu aliyekataa kwamba dini sio Kiarabu, ingawa wanajifanya wanajua Kiarabu. Mimi nasema hivi, kabla duniani haijaanza kuongea Kiarabu, Ukristo ndio umeanza kutumia Kiarabu. Hicho ndio tunataka kuambia. Ndio maana Qur'ani ikasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamuna, mngeambiwa mkaulize wasiojua. Pelekoni wameelewa. Ninarudia tena, Petro sura ya pili mstari wa 20 inasema wakiacha njia ya haki iliyonyoka, njia ya haki. Na hapa tunataka dini ya haki, njia ya haki, Bwana wetu Yesu Kristo. Aya hiyo wahadhiri wa Kiislamu hawajaja kuipitia. Wanakuja tu wanasema wametoa hawajatoa. Waislamu wasiofikiri wanasema hawajatoa. Na hii Petro 2 ambayo wahadhiri wenu hawajapita, mbona hawajapita huko? Ili tuone inasemaje. Qur'ani 5:82 inasema Wakristo ni wacha Mungu, na kitabu cha halali na haramu kinasema wameteremshiwa dini ya mbinguni. Nimeuliza kaswali kadogo tu, maneno haya ni kweli au sio kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawasiliana na upande wa pili wa meza, ni kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunashauriana na mwenzangu, tunasema la, umati huu umeandaliwa mkutano siku mbili tu kweli jamani, umma huu. Mashehe wangu na wachungaji wangu, hilo inabidi mlitafakari, ikiwezekana mlikatie rufaa tuweze kuandaa mkutano mwingine. Mwenyekiti, kwako kwa naye anaendelea mbele yetu.
Naam. Alhabshi Maulana. Alhabshi amefanya kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nilisema kwamba hawezi kupasua kwenda njia nyingine kwa sababu sehemu zote Alhabibu Shafi kishaziba kuta zote. Mimi nimepitia aya aliyotoa. Unajua kwa nini Petro sijapitia? Petro ingesema kwamba Ukristo ni dini ya haki, hapo alikuwa na haja kusimulia. Lakini Petro haisemi kwamba Ukristo ni dini ya haki.
Oh.
Ninyi wote mmesikia, aya inayothibitisha Ukristo ni dini ya haki.
Essa gajo é burro mesmo, sabe?
Hiyo aya hakuna, ndio tunayotaka. Usipeleke sehemu ambayo tusioitaka wakati ushahidi hakuna. Shida yetu Na aya inayosema Ukristo ni dini ya haki, sio kutafuta haki za njia. Kuna baadhi ya watu wengine wa kawaida na haki zao wenyewe wanapeana kule, lakini sio dini ile. Usitaki kutukimbiza. Narudia tena kutoa majibu ya kimsingi. Mimi nadhani mimi Shafi kamfundisha, mimi nimemfundisha. Hebu ngoja tumuulize Yesu kidogo. Tunapata tabu sana na huyu. Tabu yake ni nini? Kijana Abeli, Danieli, tabu ni nini? Yesu 11:16 Mathayo. Hii ndio shida ambayo ipo. Yesu mwenyewe kapata nayo tabu, sio msisie. Lakini mtaelewa mwisho.
Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki?
Yesu anasema lakini Yesu anaangalia Wakristo kila kuwafahamisha hawaelewi. Anasemaje?
Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni.
Unaona tabu hiyo? Sio mimi tunasema kitabu. Yesu mwenyewe anasema hapana, kizazi hiki kigumu kimefanana na watoto wanaokaa sokoni. Watoto wa sokoni wanaelewaga. Sasa hivi matatizo. Labda kumfahamisha kwamba kwa mujibu wa Qur'ani aya iliyotoa Danieli sawa, kwa sababu Mungu anasema hawa Wakristo wakijua haki wanaifuata, na haki yenyewe ni nini? Nenda 83. Si ndio aya umetoa wewe? Soma hiyo aya tena haraka.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kutoka kwake kuwa ni kweli, Utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Ndio. Si unaona nyie bado mnaitambua haki, mnapokuwa mlii, endelea.
Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao husema,
Sasa watu wakilaumiwa kwa kusilimu kwao hao wacha Mungu, kumbe wacha Mungu wenyewe ili ukamilike lazima wasilimu. Wakilaumiwa kwa kusilimu kwao wanasemaje?
Kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia?
Unaona, wanasema kwa nini tusimwamini Allah na haki ya Mtume Muhammad na Uislamu uliotufikia? Hasa wamo haya wako kwenye huko kwenye Ukristo na aya hamna. Inna lillahi. Biblia, mimi nishawafahamisha, tumewafahamisha kama watoto wetu. Methali 10:1. Methali 10:1. Yaani nimefahamisha mara ya kwanza, mara hapa ni kitabu.
Methali 10:1 inasema,
Hiyo pia tukawafahamisha hawataki kuelewa. Sisi kama baba zenu tunakueleweni, tunakufundisheni. Eleweni hamtaki. 11 Methali.
Mwana mwenye hekima,
Mwana mwenye hekima
humfurahisha babaye,
Tumekufundisha, mtakiwa mtufurahishe na sisi mkubali haya hiyo hakuna. Mnatukorofisha tu eh?
Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama.
Bali mwana mpumbavu Ni mzigo wa mama. Sasa na haya wewe uchawi, itabidi kwa mama ukalale, ukapumzike kwa kuwa huna haya, wacha wanaume kwa nguvu. Ndio maana Waislamu tunamelemeta, tunatembea kifua mbele. Hakuna matatizo. Haya bwana hawana aya wala nini. Hebu tuulize. Qur'ani 2:1 na 11. 2:1 na 11. Ndio maana sasa tunataka aya mtoe kwa sababu ya Mungu wa mbinguni aliyosema kwamba nyinyi wa Kristo dini yenu asili ya zamani mmeiacha, mmekimbilia huko. Leo mnatuambia tuingie kwenye Kristo tukachomwe. 2 ya Qur'ani 111, yaani 1 1 1. Soma hiyo.
Au ya 13 mwalimu.
Anza 11 wewe umetoa.
Na walisema hataingia peponi ila Myahudi au Mkristo.
Ndio. Ndio. Hao wanatulingania ili tuende kwao tukachomwe. Endelea.
Hayo ni matamanio yao tu.
Hayo Takbir. Ndio matamanio yenu ndio.
Sema si hukumu ya Mungu.
Ndio. Wala sio hukumu ya Mungu.
Sema leteni dalili zenu kama nyinyi mnasema kweli.
Tunataka aya. Wapi aya Kristo dini ya haki? Mwalimu Petro, Yakobo, Yohana, wapi aya? Kunja ngumi, kunja kunja. Yaani watu wanapiga kama yaani ukitaka kupika bamia haina haja kupikia mkaa kama bosi anapikia. Kidogo.
Haya,
Imeisha eh? Mimi nawafahamu hao leo. Takbir. Takbir. Waislamu, kuna ujumbe mfupi sana ambao Shafi anataka kuzungumza na ninyi. Hii ni raha sana. Huyu ndio Alhabshi Maulana Shafi, karibu inshallah.
Asu ya terminou.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya terminó.
Waislamu takbir. Mpaka anashuka chini, wallahi wa billahi wa tallahi, Danieli mpaka anakaa pale hajatoa aya hata moja inayosema Ukristo ni dini ya haki, hajatoa. Na hiyo ndio ilikuwa nasubiri, anatoa tu. Yesu.
Anasema nini njia? Njia maana yake dini. Ah, ndugu yangu, Qur'an leo ndio imekuwa sababu ndio sapota yako leo. Wewe Qur'ani uitaki leo ndio imekuwa njia. Ah, Danieli, usende hivyo bwana. Lakini Biblia ya Kiingereza ile pale ukisoma 14:6 unakuta way, sio religion, way ile pale soma. Pitia Danieli 14:6 Yohana baadaye. Hata soma mwenyewe si anajua Kiingereza, asome pale niambie hii way ya dini au way ya njia, pale niambie. Akasema mimi sijatoa haya dini mbele ya haki, nimesema hiyo dini mbele ya shati, yeye anataka mbele ya Mungu. Jamani, huyu lala. Mimi sijasema mbele ya shati. Hebu rudia 3:19, sikilize tena hiyo. Rudia, rudia, sikilize tena. Rudia, sikiliza tena vizuri. Aha. Bila shaka Mungu anasema bila ya shaka
Dini, dini, dini ya haki.
Dini ya haki hapo alipata. Maliza wewe.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ndio Jamani, mbele ya nani? Waislamu mbele ya nani? Sasa mimi sikuisoma hiyo. Mbona unasimizia maneno? Mimi nimetoa Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu kwa imani yetu. Na wewe toa sasa Adamu Mkristo, Ibrahimu Mkristo, Nuhu Mkristo, Musa Mkristo. Si ndio maana yake? Musa kavaa kanzu, Waislamu mnavaa kanzu wakati wa baridi, sawa. Na mimi sijasema tunavaa kanzu kwa ajili ya Qur'ani, nimesema si tunavaa kanzu kwa ajili ya Musa. Nimesema sijasema? Daniel, usisingizie bwana. Tuzungumze watu wazima sisi. Akaja akasema, angalia, akatoa kitabu halali na haramu, sio aya wala hadithi. Yaani huyu leo Ukristo wake unathibitishwa na Muislamu aliandika kitabu. Yaani kwenye Biblia hamna, kwenye Qur'ani hamna, isipokuwa kuna Muislamu anaitwa nani sio akajulikani, kaandika kitabu anasema asili ya Mayahudi na Manasara, asili ya dini yao imetoka mbinguni. Asili, si ndio nimesema asili ya dini si Uislamu, si ndio nimesema? Nyinyi mmekuja ndio mmebadilisha Ukristo. Ili uwe Ukristo, toa aya katika Biblia, Mungu anasema Ukristo ni dini ya haki. Toa kama ipo. Na hapa hapa amenibatiza. Ikitoka aya, Mungu anasema Ukristo ni dini ya haki, wallahi wa billahi naacha Uislamu. Naacha Uislamu kabisa, sina haja ya Uislamu. Mtanipata nifati. Aya Daniel, watu hao wanataka kwenda kanisani. Aya moja tu, mimi nimetoa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na wewe toa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Sawa sawa sawa. Akaja akasema Uislamu unaruhusu uongo, Muhammad anazungumzia uongo. Hii mbona nje ya mada sasa? Tunapozungumzia habari za Muhammad ndio zungumza mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, Bar Yesu.
Mchawi, ndio, jina lake Takbir! Takbir! Wachawi mko nao. Kama Mtume Muhammad na wachawi kibao wanatembea nao. Wao unamficha wakimbia Waislamu wachawi. Haya, furahini na hapo nisikie. Subutu. Alafu Waislamu waongo sijui nini 24 24 Mathayo.
Kwa maana
Wewe Danieli mtoto Uislamu.
Inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na muda tunataka kuakhirisha mkutano kwa muda, kwa maana ya masaa kutoka leo mpaka kesho tena. Lakini Waislamu tunataka tuwape wenzetu wafanye maombi, na kama kuna la ziada watalizungumza, ila kila anayejijua ni Muislamu baada ya wenzetu.
Endelea. Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu,
Wanafanyaje? Jamani, hao wanaomba mizimu makaburi humo humo, na majini humo humo,
makaburi, majini
na deshi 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 deshi.
Eti dini ya haki, Wakristo ni kweli haya jamani? Kwa dini ya haki jamani, ya kweli. Ya nini kama mizimu, makaburi ya majini, dini ya haki? Msomaji, ringo la moja rudi, rudia ringo la moja pale.
Yesu pekee, Yesu pekee, ndiyo dini ya kweli.
Jamani, Yesu pekee, Yesu pekee Wakristo, haleluya. Jamani, Yesu pekee ndio dini ya kweli, sio Uislamu. Dini ya haki, dini ya haki, ya haki. Narudia tena, majibu yangu Maulana ni Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya haki. Na ukimjua Yesu Kristo umeijua njia ya haki. Hiyo njia hamna. Ndio maana tunasema ihdina siratal mustaqim. Kila siku tunaomba njia nyoka. Njia gani kama sio njia kweli? Wote Uislamu njia imenyoka. Wakati kesi mnaomba tuongoze katika njia iliyonyooka, ipo wakati mnayo Wakristo, haleluya. Lakini sisi tunayo, tuna haki. Msomaji 3:16 Mathayo, rudia hapo.
Alipo Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Akamwambiaje? Kubali hivi sasa. Ndivyo kufanyaje? Nini? Maana kisi haki tunayo na kweli tunayo na uzima tu nao. Maana Yesu kasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama ni mtu njoo kwa Yesu, kama ni jini baki huko huko. Wakristo, haleluya. Ila kama ni mtu anasema Yesu mimi ndimi njia na kweli na uzima. Anashukuru Mungu amefisha, barikiwe na Bwana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baki huko kuuliza au mwenzako kaulize swali.
Wakristo haleluya. Msomaji Qurani 5:82.
Kwa hakika utawaona walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ehe. Ndio.
Na utawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ehe.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mwenyezi Mungu, nao wakijua haki hawatakabali.
Ehe. Soma aya 83.
83 moja kwa moja chini.
Ehe.
Naam. 83
Aya 83
inasema hivi.
inasemaje?
Na utakaposikia wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakawatulikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi.
Ehe. Ndio. Na watakaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume yakawatiririkia kwamba ni kweli, utawaona macho yao yanatiririka machozi. Muda wote tulioko hapa hatujaona hata kweli moja iliyotoka kwa mtume wenu Muhammad inayojulisha kwamba Uislamu ni dini ya haki. Haipo. Na ndio maana kauliza, mbona kina Danieli macho makavu? Ni kweli macho makavu kwa sababu hatujaiona kweli yoyote. Swali langu, Petro wa pili 2:20 inasema hivi, wakijua njia ya haki.
Hebu chukua mic ya mwenyekiti hapo. Hizo beti naona zimeshaisha.
Petro
Tutamfidia visekunde kidogo watunza muda.
Kitabu cha Petro kinasema wakiijua njia ya haki ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumesema neno njia maana yake dini. Kwa hiyo anaposema njia ya haki anamaanisha dini ya haki. Swali, je, Maulana au wahadhiri wa Kiislamu mnajua kwamba Yesu ndiye njia ya haki, yani dini ya haki ambaye yuko mbinguni? Maana kila wakati wanadai wanasema sasa tuone kwenye Biblia hiyo dini ya mbinguni iseme Ukristo dini. Sasa hiyo unayotaka Ukristo dini, wakati kwenye Biblia iko kwamba Yesu ni njia ya haki, yani dini ya haki ambayo Yesu huyo huyo yuko mbinguni. Swali langu dogo tu, unakubali kwamba maneno haya kwamba Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima ya haki aliyetoka mbinguni?
Haya, mwenyekiti kwako.
Naam, Alhabshi Maulana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani wewe ukiona mwalimu kule wa Kikristo ananyanyuka kuja kuuliza swali, wewe unatikisa mguu kwa sababu hakuna jipya lolote wala swali gumu. Yaani kwanza kanisaidia. Qur'ani inasema haki yenyewe haipatikani isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu na lazima itoke katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu anasema haki yenyewe toka afike hapa yeye hajaijua. 3:19 haki ya kwanza hiyo. Tulikwambia ukalifanya uelewi. 3:19 anasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Takbir. Jamani, hapa leo tunatafuta dini ya nini? Tumepata dini ya haki ni nini? Sio tunatafuta tushatoa, wewe unasema hujaiona. Sasa hujaiona tatizo macho yako au masikio, mimi nanihusu nini? Sasa tushatoa aya. Wewe leo unatakiwa hivi Daniel useme bwana, mimi nimekuja hapa sina aya yoyote inayosema Ukristo ni dini ya haki isipokuwa sisi tupo tu duniani tunapiga tunakwenda. Wewe ungeeleweka, tusingefika huko. Unazunguka kwa Petro kwa yeye, anauliza swali la kitoto la Kinasari, anasema Yesu anaonekana ndio njia na kweli na uzima. Hii mnakubali ni uongo au kweli? Si 22:16 Mathayo
22:16 Mathayo inasema
Kwanza unaelewa wewe. Wewe usikia Yesu anasema mimi ndimi njia, unafikiri akae hivi juu alafu watu wampande wampite. Hujaelewa? Utaelewa hapo.
wanafunzi wake pamoja na Maherode wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli
Wanafunzi na Maherode wanasemaje? Unaona, tunajua kwamba wewe Yesu ni mtu wa kweli,
na njia ya Mungu.
Unaona maneno, sio njia mimi mwenyewe na njia ya wameelewa. Takbira. Wameelewa, hawajaelewa?
Waislamu tunataka tuwape wenzetu wafanye maombi, na kama kuna la ziada watalizungumza, ila kila anayejijua ni Muislamu, baada ya wenzetu kusema, kwanza msinyanyuki, kwa sababu tunataka wao kwanza ndio waanze kuondoka, walau waone kwamba sisi tumesoma makasidi sharia ili wafike. Kwa sababu naomba Muislamu atakayenyanyuka ndiyo mnafiki wa kwanza Mocímboa kuliko wanafiki wote. Naam, mwenyekiti mwenza.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba utulivu Wakristo. Baada ya maombi tutaonana hapa nyuma, Wakristo wote. Baada ya maombi tutakuja hapa nyuma kuzungumza mawili matatu. Bwana asifiwe sana. Makemo.
Mwenyekiti, mada ya kesho.
Hebu ngoja mwenyekiti, hatujajua, hatuna swali la nyongeza.
Ndio tunaahirisha mpaka kesho tumemaliza kwa sababu ya muda. Muda unatubana.
Watu watata nyinyi.
Ndio acha mbango basi.
Mada ya kesho,
Mnalawama kama ndugu wa mume bwana.
Baada ya kesho, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anamwabudu Waislamu ni Mungu wa uongo. Ndio mada ya kesho. Karibu mchungaji kwa maombi.
Waislamu tutulie, wanaomba wenzetu, naomba tutulie Waislamu, kaeni kimya. Waislamu kaeni kimya, wenzetu wanamuomba Mungu wao, sisi tukae kimya.
Bwana Yesu na asifiwe. Ninyi watu mwenye dini kutoka mbinguni, Bwana na asifiwe. Bwana na asifiwe. Hebu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme wa mafalme, Bwana wa mabwana, jemedari mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu isiye milele, wewe ulioleta dini kutoka mbinguni, tunakuinua na kulibariki jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya mkutano huu, asante kwa amani ambayo tumeiona mahali hapa Bwana. Tunahitaji kurudi tena katika viwanja hii kesho. Baba, tupe amani, tupe uwezo wa kusikia, tupe uwezo wa kuelewa, wafungue hata ndugu zetu wasiopata bahati kuijua njia hii, ili wakapate bahati kuifahamu njia ya kweli, njia ambayo ya kuja kwako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, katika utukufu wa jina la Yesu tumeomba, amen. Asante sana Wakristo wote, tutakaa hapo nyuma kidogo, tutakwenda kuyasikia mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa dini kutoka mbinguni. Sema amina. Asante sana.
Naomba mtoe njia Waislamu. Waislamu toeni njia, alafu msiwazomei. Wallahi atakayemzomea Mkristo yeyote Mwenyezi Mungu amlaani. Msiwazomei wala kufanya chochote, wapeni njia wapite. Wasiondoke, maana kuna watu wanalawama lawama, utafikiri ndugu wa mume. Waislamu wote kaeni chini, kuna dua. Wangapi wanataka dua? Takbir. Yes, mliona kilichofanyika hapa, si mnakumbuka? Basi nataka kufanya dua, sitoki. Wapeni njia wenzetu katika jina la Allah. Ipo siku watakuwa